Bwana, leo kama unavyoona bwana, hapa tuko na kijana ambaye aliwekwa msukule. Leo ni siku ya nne tokea tukio lile limkute. Ni kwamba bwana, yaliyomkuta ni mazito sana. Yaliyomkuta ni mazito sana, lakini leo bwana tumekuja huku kwa ajili ya kupiga naye story mbili tatu kuhusiana na issue ambayo inaendelea katika maisha yake. Inasemekana kwamba bwana kijana huyu sasa hivi anaendelea na maisha yake kama kawaida ilivyokuwa hapo awali, na leo bwana tumekuja hapa kwa ajili ya kuzungumza naye. Hali yake imekuwaje? Maana tokea siku ile mganga mwenyewe alituelezea kwamba kijana atarudi katika hali yake ya kawaida, na kama tunavyoona sasa hivi anaonekana kabisa kwamba anaendelea vizuri na ameonekana amebadilika, ameamua awe mtu wa dini zaidi ili vitu kama vile visirudi tena katika maisha yake kwa ujumla, na tunaona akiwa na furaha. So tunataka hapa tupige naye interview kuhusiana na yeye, hali yake inaendeleaje tokea kipindi kile na sasa hivi anajisikiaje kwa ujumla, kazi, majukumu yake kama kijana na vitu vingine kama hivyo anaendeleaje navyo. So tuko naye hapa leo, tutazungumza naye mawili matatu. Tutazungumza naye mawili matatu kuhusiana na maisha yake kwa ujumla na vitu vingine kama hivyo. So kuwa nasi mwanzo mpaka mwisho, weka maoni yako katika comment section. Huyu ndio yule kijana ambaye aliwekwa msukule siku kadhaa zilizopita. So leo tunataka tuzungumze naye hapa atuelezee, maana watu wengi sana wanasemaga kwamba msukule akiwekwa ndani huaga akija kutoka anakuwaga na matatizo kidogo ya akili, anakuwa hayuko sawa na mambo mengine kama hayo. Sasa leo hapo tunataka tuone hali itakuwaje, lakini tunakumbuka kwamba mganga alisema kwamba kijana huyu hakuzikwa. Kwa hiyo hajawa msukule, yani alikuwa tu kama ndondocha fulani hivi na anaweza akarudi katika hali yake ya kawaida kabisa. So leo hapa tunazungumza naye mawili matatu. Naam bwana, kwanza kabisa pole sana kwa aliyokukuta.
Asante sana.
Na je, labda unaweza ukatuelezea kisa na mkasa ambao umekukuta kuanzia mwanzo, hali ilikuwaje kuwaje mpaka ukajikuta uko katika matatizo ambayo yamekukuta?
Ya, yani pale kuna mama alikuwa anauza, yani anafanya biashara ya vitumbua pale mtaani kwetu. Kwa biashara ya vitumbua, mimi siku nikawa napita pita pale mtaani, mama ananiona lakini ananiangalia kwa jicho baya. Hata anasema mama mchawi yule. Mimi nikawa sikia nikimsalimia, anakuwa kama ana kisirani fulani hivi. Hasa kulikuwa na binti yake ambaye anaitwa yani Mariamu, anaishi katika mule ndani. Mimi sijui kama binti ya yule mama. Yule msichana mimi nilikuwa natembea naye yani kama mtu wangu. Kwa hiyo mimi watu wakaniambia mama mshirikina yule, wote mimi na binti yake anakuja kufanya kitu kibaya. Ila mimi kuhusu zile habari sifuatilii, silii maanani kwa sababu binti yake nishampenda na natoka naye kimapenzi, kwa hiyo nikawa sitilii maanani kuhusu yale mambo hizo habari. Siku moja bwana mimi nilikuwa napita pale, yule mama tukapishana maneno, ananibwatiza bwatiza, tukapishana maneno, kubishana maneno, mama ananiambia nitakuonesha na utaona kufanya kitu kibaya. Mimi nikamwambia mimi sijali, tukasukumana sukumana, ikatokea hadi biashara yake nikaimwaga, akataka kunilipisha hela nyingi, mimi nikamwambia hela hiyo ya kulipa mimi sina uwezo, nikampa kiasi chake cha hela zile samosa zake. Mama akanuna akasema leo mimi siwezi kuikubali hela ndogo. Basi mimi ikaishia pale kusukuma maneno, watu wanajaa wengi, mimi nikaona isiwe jambo, nikabidi niondoke. Nilipoondoka yule mama asa mimi dereva boda boda nimekuja kaja hapa kitoni kwetu, akasema kuna sema nataka nimpeleke yani. Nikamuuliza unaenda wapi? Akasema hapo tu kati mwanangu, nirushe na bodaboda yako. Nikamwambia sawa, maana washikaji wenzangu hao wote walimkataa kwa sababu wanajua tabia yake ya kiushirikina, chuma ulete sijui nini. Mimi nikaona bidi nimsaidie kama bi mkubwa wangu, afa anatembea na mtoto wake japo alikuwa ajui. Kwa hiyo sio mimi ndio nikachukua bodaboda yangu hapa nikampakiza. Kwenda kule tukapata ajali. Kupata ajali, nilipopata ajali, nilipodondoka, nikapata michubuko katika mguu wangu, ila nilikuwa sijaumia sana nini. Nikachukua mimi zangu kauli zangu nyumbani kwangu geto. Nilivyorudi geto hali nikaona inazidi kuwa mbaya, nikabidi nimpigie simu bosi wangu. Baada ya kumpigia simu bosi wangu wa bodaboda yake mwenye chombo chake, akaniambia basi njoo. Nikaenda mpaka kule nikajikongoja, nikamwambia chombo chako hiki hapa, nienda na rafiki yangu, nikamrudishia chombo chake, nikampa funguo kama atafute dereva mwingine. Lakini kila nilivyozidi kukaa hali yangu ikazidi kuendelea kuwa mbaya zaidi, yani kila siku inavyozidi kwenda. Kwa hiyo nikaona hali yangu inazidi kudhoofika zaidi, yani mgonjwa anazidi, yani nazidi kupata magonjwa zaidi na zaidi, yani kila siku ambazo zinavyokucha. Kwa hiyo ndio ilikuwa hivyo historia yangu na vitu ambavyo vilinitokea, ni kabla majambo makubwa zaidi hayajanipata.
Na je, labda siku ambayo ulivyopotea, kwa sababu tumezungumza na ndugu yako ambaye ni kaka yako ambaye unaishi naye hapa mjini, alisema kwamba wewe ulipotea ghafla tu, uliondoka nyumbani ukaingia au kujulikana ulipoenda, lakini mwisho wa siku wakaanza kukutafuta wakiwa wanadhania labda umepata ajali Au umefariki au kuna kitu chochote kile kibaya kimekukuta. Wamehangaika sana, wamepita mpaka kwenye mahospitali tofauti tofauti kwa ajili ya kutafuta, lakini hawakukupata, wakahisi kama vile labda umefariki au rafiki yake. Sasa rafiki wa kaka yako ndo akasema kwamba kuna uwezekano labda ukawa umechukuliwa kwa nguvu za kishirikina, na ndio hapo akaamua kwenda kwa mganga. Sasa ulipoteaje poteaje? Maana kuna siku ulipotea nyumbani na ukuonekana tena, ukaja kutolewa mpaka juzi pale kwa yule mama nyumbani kwake, ukiwa kama hali ya kama ndondocha fulani vya msukule.
Hiyo siku hiyo nilikuwepo na mama mtu wangu getu kwangu. Hao nilivyokaa naye pale getu, mama mtu nikakaa naye kama alikuja mazingira, yani alikuja majira kama saa 12 jioni. Nikakaa naye mpaka mazingira saa 2 usiku. Baada ya pale akaniambia mimi nakuaga naondoka, nikamwambia sawa. Bashaniona pale nishakula fresh, nikameza dawa zangu, nikapumzika, nikabidi mimi nilale. Nilipolala ndo najikuta baada ya pale nikashuka bumbuazi, sijui mazingira gani yaliyotokea. Ila najikuta chooni, najikuta natoka chooni kwa mganga bila kujielewa. Kwa hiyo zaidi ya pale sijajua nilipoteaje poteaje kwenye mazingira hayo yani. Ndio mpaka leo hivi mnaniona nipo hapa sasa hivi.
Naam, na kwa hiyo kitu ambacho kilichokukuta ambako ukawekwa ndani kwa yule mama ulikuwa huna habari nacho kabisa, umejikuta tu ghafla uko chooni kwa mganga.
Ghafla tu nilijikuta nipo chini kwa mganga. Kwa hiyo sijui kitu ambacho tena kilichoendelea au hapo, yani siwezi tena nikajua kwa sababu yani nilikuwa mazingira tatanishi, nimepotea tu. Ila blaza yangu aliniambia bwana, wewe uliwekwa msukule, ndio maana umeonekana kule chooni kwa mganga, kaja kukutoa katika nyumba ya yule mama ambaye nilikuwa nagombana naye mpaka nikampakiza, ndio ambaye alimfanyia mambo hayo yote mabaya hayo yote.
Habari za kwamba wewe ulikuwa umewekwa msukule umezipata tu kwa ndugu jamaa na marafiki.
Yeah.
Sawa sawa. Na je, labda mpaka sasa hivi kuna kipi ambacho kinaendelea sasa hivi katika maisha yako tokea utoke, kama tokea upewe hizo habari kwamba uliwekwa msukule, maisha yako yanaendeleaje sasa hivi? Naam, je, vipi kuhusiana na watu wa jamii, yani inakuchukuliaje kuhusiana na swala ambalo limekukuta, labda ukizingatia kwamba ni kitu ambacho kimeishtua sana watu wengi?
Jamii yani hawanishangae, ila basi wananiona kama kibonzo yani hivyo.
Yaani wanakuona kama kituko, labda wanakujadili sana au inakuwaje?
Wanadii sana wana kama kituko yani koda inanihuzunisha sana sababu kila mtu anakuwa ananiangalia yani sana yani da. Inanihuzunisha sana kwa hilo kwa sababu blaza yangu pia alipenda mimi nikaendana, mimi nikaona haiwezekani, lazima nitoke nje kwenye jamii yangu yani.
Naam, na labda kwa sasa hivi kwa wazazi, je, walipata habari ya kitu ambacho kimekukuta?
Wazazi wangu wamepata habari, kwa hiyo hata mama yangu mwenyewe yuko shamba. Kwa hiyo inabidi mambo tu nirudi kijijini, lakini mimi naona bado kwanza haiwezekani mpaka nitulie tulie kwa sababu mimi mwenyewe nimepona, ila wao wanaona bado sijaendelea kupona. Wao wanahisi labda nitatekwa tena, nitapotea kwenye mazingira tatanishi, wakati kwa kitu tena kesi tena kuwezekana. Kwa hiyo kama ikiwezekana pia ni uwezo wake Mungu. Kwa hiyo siwezi nikakaa nikasema eti nikakaa kwa hofu, nikaishi kwa hofu kisa kitendo fulani kimenitokea. Hapana, hilo swala mimi siwezi kufanya.
Na labda kwa sasa hivi labda una plani gani katika maisha yako?
Kwa sasa hivi yani plani sina kwa sababu bado sina maisha yani. Kwa hata kama bodaboda yenyewe mimi sina, kama hivi unaniona hapa napiga tu deiwaka, kwa bado sina bodaboda wala sina mwelekeo yani kusema labda nina chumba changu naishi kwangu. Sasa hivi naishi tu kwa blaza yangu ambaye yani ndo naishi naye sababu sina maisha sasa hivi.
Na kwa kitu ambacho kimekukuta, labda mpenzi ambaye ulikuwa naye ambaye ni mtoto wa yule mama, bado uko naye?
Yes.
Uko naye bado?
Yule mwanamke ambaye nilikuwa naye, kwa kweli mpaka sasa hivi bado sijamuona, hata mazingira ya kwao pale simuoni.
Je, mama yake ambaye amehusika na tukio ambalo limekukuta, labda umeshawahi kupita kwao au labda ushawahi kukutana naye?
Kusema kweli historia yule bibi mkubwa ninachoambiwa kama bibi mkubwa amerudi kwao shamba. Na yule msichana mimi sijawahi tena kumuona, lakini bibi mkubwa wake nasikia kaondoka shamba kimazingira ambayo hajulikani ameenda wapi, hata kama wapangaji hapa wanauliza, lakini watu wasema hamna, mwana sasa hivi bibi kaondoka hapa. Kwa hiyo ameondoka pia muda, hata mimi mwenyewe sijaona naye mazingira hapa, sijapita tena mpaka dakika hii hapa. Sijui labda kama amerudi au hajarudi, maana lakini sijapita tangia niliporudi. Yeah.
Na labda kwa sasa hivi labda una kipi ambacho umejifunza kutokana na tukio ambalo limekukuta?
Yaani sasa hivi kusema kweli matukio hayo ambayo ya kupotikwa watu misukule, kweli matukio ambayo watu yapo. Naweza mtu wote kakuta, sio mimi tu, ila hata wewe mwenyewe pia tukio hilo linaweza likakukuta. Sababu ni mtihani ambao Mungu anatoa, ila watu na si wasiishi sana kwa hofu. Kutokana na hivyo vitu vipo na vinatokea. Kwa hiyo pia ishini kwa kujiamini hivyo, ni kwa unaweza kuwatia moyo kama hivyo yani.
Na labda una ushauri upi kwa vijana wengine ambao na wenyewe pia wanapitia mitihani kama uliopitia wewe, labda unawashauri nini sana sana?
Nashauri mtu asijaribu kukata tamaa.
Hata kama ndio amerudi nyuma kama mimi nilivyorudi, lakini Mungu akujalia kama hujafariki mrudi tena mpata nafasi ya pili ya kuishi. Kwa hiyo usikate tamaa, inabidi upambane, ujishughulishe na shughuli nyingine, sio ukae ujibweteke tu. Sababu kazi, tafuta kazi, sio ukae tena uwe mwizi au uwe mvuta bangi sasa umerudi eti maisha hauna. Hapana, usijibweteke, inabidi utulize akili zako na ufanye kitu cha maana kipi, uangalie maisha utaendaje mbele.
Hiyo ilikuwa ni ushauri kwa watu ambao vijana ambao wanakutana na changamoto kama za kwako. Je, kwa watu ambao wanawafanyia vijana mambo kama haya, una kipi cha kuwashauri?
Na watu ambao wanafanya mambo haya ya kishirikina, mimi nilikuwa na shauri sana waache jamaa, mtu unakuwa unamtesa, unampa adhabu aliyakuwa yani hapaswi ateseke hapa duniani. Kama wewe unaishi vizuri na wewe mwashi pia aishi vizuri. Na alafu pia namshauri kama anaendelea mtu yupo hadi sasa hivi anafanya mambo kwa kuweka wenzake misukule, basi aache kuwaweka wenzake misukule, awaache waishi mazuri. Sababu mtu ukishamweka msukule, ukishamficha na kuwa mtu unamrudisha nyuma maisha yake. Kama mimi alivyonirudisha, nilikuwa na kwangu, nilikuwa na maisha mazuri, nilikuwa na bodaboda, lakini sasa hivi sina maisha, nimerudishwa nyuma nyuma zaidi na zaidi yani. Kwa hiyo nawashauri hiyo mitihani wenzao wasiwapatie, sababu ni mitihani ambayo mizito, hata kama mtu wewe ukifanyiwa sio jambo zuri. Kwa washirikina na hapo ushauri sana, hawafanye tu uchawi mwingine, sio kufanya uchawi wa kuwaficha watu, wageza watu misukule, sio kitu ambacho kizuri, hata Mungu mwenyewe hapendi kwa kweli.
Bwana, asante sana kwa muda wako.
Asante pia bwana.